Amen. Mungu apokee sifa. Sasa tuangalie vile tunavyokuja kwa nyumba ya Mungu, tunakuja kuomba nini? Tunakuja kuomba nini? Hicho kitu unaomba ndicho kinahitajika. Hivyo umekuja kwa sasa, ndivyo inafaa, ndio uweze kujua sasa hivi ndivyo inafaa na hivi ndivyo inafaa kwenda. Hayo maombi unaomba kwa saa hii ndio unafaa kuwa unaomba. Asubuhi nilisema kwamba kuna wakati nasema kwamba omba sana Mungu akusaidie usije ukaenda kuitisha ama unapoomba ukaenda mbele ya vitu ambavyo vinafaa kuanzia. Praise the Lord. Hallelujah. Ati kuna yale mambo unafaa kutangulisha kwa Mungu, kuna yale mambo unafaa kutangulisha kwa Mungu, alafu sasa ndio hayo mengine yaingie. So unaenda mbele huko, unaacha yale yanastahili kuanzia. So omba sana Mungu akusaidie. Omba sana, tuombe sana Mungu atusaidie kujua jinsi tunafaa kuja kwake. Jinsi tunafaa kuja kwake, jinsi tunafaa kumuomba Mungu. Praise the Lord. Nataka tuende Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. Title inasema Petro na Yohane wanamponya kiwete. Petro na Yohane. Kitu ya kwanza nimeangalia nikaona wakati wote mtumishi wa Mungu ama wakati wote kazi ya Mungu inapoendelea, sio lazima kazi ya Mungu iendeleshwe na mtu mmoja. Kazi ya Mungu inaendeleshwa na mimi na wewe. Praise the Lord. Kwa ajili wa uponyaji wa kiwete. Tuendelee sasa Simon.
Petro na Yohane wanamponya kiwete.
Yes.
Siku moja saa 9 alasiri,
Siku moja saa 9 alasiri,
Petro na Yohane walikuwa wakienda hekaluni
Petro na Yohane walikuwa wakienda hekaluni.
wakati wa sala.
Siku moja Petro na Yohane walikuwa wanaenda hekaluni wakienda kuomba. Praise the Lord. Hao watu walikuwa wanaenda kuomba kama vile kawaida, kama vile tunakuja, nimesema tuko na mahubiri hapa, tunaomba kwanza 30 minutes 1 hour, alafu tunaingia tunahubiri 1 hour 30 minutes, saa zingine masaa ya asubuhi na jioni. Petro na Yohane walikuwa na mambo kama hayo, walikuwa na maisha kama hayo, hao watumishi wawili. Leo tuone mtu huyu ambaye ni kiwete ama huyu mtu ameponywa na njia gani, na kwake aliendea uponyaji huo na njia ipi, ndio tuweze kujua leo vile tunakuja kwa Mungu hivyo ndivyo inastahili, ama bado huwa tunaenda na mawazo yetu ama tunaenda na mambo yetu yenye hayawezi yakatusaidia wakati ule. Lakini wewe labda unaweza kuwa unaona haya yako sawa, si ndio? Unapoingia pale labda unaweza ambiwa mambo haya sio sawa kwa sasa, lakini labda unapinga mwenye anasema hayako sawa. Praise the Lord. Lakini huyo unapinga ama huyo unazuilia aseme, huyo ndiye anajua hayako sawa, maana hayuko peke yake, si ndio? Haleluya. Na kwa sababu Petro na Yohane walikuwa wanaendelea kuomba, so walikuwa na ripoti ya Mungu. Na si ni kiwete amepona? Kwani ameponywa na Petro? Kwani ameponywa na Yohane? Ameponywa na nani? Na Mungu. Sasa hivyo ndivyo ilivyo hadi leo. Hata ukipona hapa si mpasta amekuponya. Praise the Lord. Umeponywa na nani? Na Mungu. Tuelewane hapo. Sasa vile tunapokuja kwa Mungu kupokea, vile tunapokuja kwa Mungu kumuona, basi tumefika. Lakini vile tunakuja ndivyo inafaa. Hivyo tuko sahihi. Hayo mambo unataka sahihi yashughulikiwe, ndio yanafaa kushughulikiwa kwa sasa, ndio yanafaa. Ama wakati ninaposimama hapa naweza kusema mambo mengine nikitumiwa na ule Mungu niseme hapana, haya unashughulikia saa hii si haya, saa hii shughulikia mengine ambaye ni haya na haya. Pesa itapitia wapi? Na ndio nakuonyesha njia ya kupata. Haleluya. Tumeanzia, si ndio? Tunataka kuangalia hayo mambo unasema ndio unataka, hayo mambo unaelekesha kwa Mungu upewe, ndio yanastahili kuambiwa saa hii, ama ninastahili kukuambia kuhusu masaa. Hizo pesa unaongea kwa sasa ndizo unafaa uitishe saa hii, ama ni masaa unafaa umaintain masaa ya Mungu. Ya sasa hapa maandiko yanasema Petro wakiwa wanaendelea kusali, kuendelea Kuomba kwao, alafu tuendelee sasa tusikie kama kuna wengine.
Wakati huo watu walikuwa wanabeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa.
Na watu wakaja sasa wakiwa wamebeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa.
Watu hao walikuwa
Wamekuja wamebeba mtu kiwete tangu Nilisema ukisikia kiwete tangu kuzaliwa ujua hii ni shida ya kutoka kuzaliwa kule ulizaliwa.
kuzaliwa.
Na hata hapa siwezi kosa watu wako na uwete, mashida ya kutangu kuzaliwa, hata sio kuzaliwa peke yake, hata wazazi wao walikuta shida hizo, wakajaribu kung'ang'ana nazo, wakajaribu kung'ang'ana nazo, lakini zikafika mahali zikawa hawajasaidika kuzing'oa hata kidogo, zikabaki zikatuvamia. Leo hii tunang'ang'ana, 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 tuwakaribu kuambia watoto kusema, oi watoto, wacha nisomeshe mtoto atanisaidia. Ukisikia umeanzia kusema hivyo, uko karibu kuinua. Haleluya. Ukisikia umeanzia kusema wacha ning'ang'ane nisomeshe kaka katoto katanisaidia, na kuna mtu anapatia mtoto anamwandikia nyumba kama hizi tatu. Hiyo ni mtoto amesaidia baba ama ni baba amesaidia mtoto? Kwani haiwezekani kwangu? Haleluya. Sinawezekana. Huyu ni mwanadamu, mikono mbili, macho hivi, mimi hivyo, na wewe hivyo hivyo. Kwani nikisimama na Mungu nimwambie inawezekana. Hata mimi nichukue siku moja lease, niende pale kwa lands office ni transfer kwa mtoto. Haleluya. Hii title deed ya hii niseme huyu nimepatia huyu, hii ingine nimepea huyu, hii ingine hivyo hivyo. Inawezekana. Ukiona umeanzia kuangalia sasa, ujue umefika pale baba yako alifika. Sasa ananungunika. Wengine hapa mmebeba laana. Sababu ulisomeshwa na hujasaidia mzazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulikusaidiwa, wengine akauza shamba, wengine akauza ng'ombe, wengine akauza kuku, wengine akalima mashamba ya watu, akafulia watu nguo, akafanya kazi hizo zote. Alipoinua mikono akasema nimefika mwisho sasa, wacha niangane na huyu. Naye mahali alifika bado sasa amekamatwa na ile roho, maana mwenye alimsaidia alidhania atasaidika, hakujua kile angemsaidia ni hiki ambacho tunataka kuona hapa leo. Angelikuja hapa angeulizwa, haya mambo unafanya saa hii ndio yanastahili uyafanye ama ni mengine unastahili kufanya ndio yasaidie haya? Haleluya. Tuko pamoja? Ushuhuda wa ule dada amesema tukafunzwa kuhusu sacrifice na mtoto akawa na shida, lakini kwa sasa alikuwa ana nosebleed kweli, ana nosebleed kila wakati, kila saa, kila saa. Nikaomba raundi ya kwanza, raundi ya pili, ikawa hii kitu haijanyamaza. Tukasema Mungu akasema hii kitu hii si ya kawaida, imepandwa hapo na tofauti na nguvu tofauti. Sasa wacha tuichukulie na hii nyingine tofauti. Anasema sasa ilipotea. Haleluya. Okay. Jambo hilo ndilo alikuwa afunzwa saa hiyo, ama alikuwa apewe mambo mengine. Wakati alikuwa anahangaika asingepata mahali kama hapo aelezwe shida hii dawa yake inahitaji hapa, angeishi kuteseka. Kuna yale mambo unafaa ujue ndio yanafaa kufanywa leo, yakiwa ya kwanza ndio yafungue hapo unataka kuingia. Haleluya. Tuko pamoja?
Yes.
Nimesema ukisikia umeanzia kusema uangalia watoto, somesha watoto, ukisema wacha niwasomeshe wajisaidie, ama siweza sema hivyo? Wacha nisomeshe watoto ndio usije ukathubutu kusimama siku moja kulaani mtoto ukisema ulaaniwe au kuletea sukari, au sukari ni ya pesa ngapi? Sukari si unaenda unachukua kilo 50 pale unaweka kwa nyumba. Ukiwa na pesa, ukiwa na milioni 20 kwa banki, unalaani mtoto sababu ya sukari. Haleluya. Unasema mtoto abarikiwe hata akiwa wapi, unasema abarikiwe. Ukitaka kasukari unaenda pale kwa duka unachukua, unaketi. Ukitaka nyama hivyo hivyo unaenda buchari unachukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hizo ndilo laana, ndizo laana tunataka kuondoa. Hayo ndiyo maisha tunataka yatoke kwa maisha yetu. Tubaki na Mungu, tujielewe. Huyu Petero amekutana na mtu, ameona mtu kiwete tangu kuzaliwa. Maisha ya aina hii yataisha siku gani? Ni siku ambaye tutaelewa mambo haya. Na kwa sababu kiwete huyu amekuwa na uwete tangu kuzaliwa, amekuwa na shida hii tangu kuzaliwa, lakini soma Bible.
Wakati huo watu walikuwa wanabeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa.
Wakati huo watu Walikuwa wanabeba mtu huyu kiwete tangu kuzaliwa,
Watu hao walikuwa wakimuweka huyo mtu
na watu hao walikuwa wanaweka mtu huyu,
kila siku kwenye mlango wa hekalu
walikuwa wanampeleka pale GMH kwa mlango kila siku,
uitao mlango mzuri,
na unaitwa mlango mzuri,
ili aombe chochote kwa wale waliokuja.
na alikuwa anawekwa hapo kwa mlango wa GMH kila siku ili aweze kuomba omba hawa washirika wakiingia, nipe 20, nipe 100, nipe 50. Hayo ndio kazi kiwete alikuwa anabebwa apelekwe afanye. Haleluya. Common sense. Watu hao wanaenda kwa Petro na Yohane wapeleke kiwete aombe 20. Halo? Praise the Lord. Umeona watu wako mbali? Haleluya. Umeona watu wako mbali? Yaani unaenda pale wanapeleka mtu huyu hapo. Na ndio nimesema tuangalie kama tunajua aswa vile tunakuja huku na ni nini tunakujia, na kile tunakuja kuchukua ndicho kinahitajika wakati huu. Usije kuwa umekuja kuomba 20 na 20 haitakusaidia. Praise the Lord. Usije kuomba 50 pale na 50 itakusaidia. Hapana. Ndio ujue vile ninaelekea kwa nyumba ya Mungu, nimeenda na uamuzi wa aina gani. Nikifika pale msaada wangu upatikane unaohitajika. Kuna watu niko nao wakubwa, wako na neema nyingi, ni watumishi wa Mungu, wengine wana biashara, wengine ni watu wakubwa, lakini hawajajua mambo hayo. Waende wajiakilishe vile inafaa. Wanapokuja kila wakati kwa nyumba ya Mungu, wanakuja na mawazo tofauti. Nisaidie 20, nisaidie. Wamebebwa wapelekwe pale aombe, aombe. Hebu sikiliza vile alikuwa anaomba. Walikuwa wanambeba kila siku wampeleke kwa mlango wa mlango mzuri, hapo ndiye aweze kuomba chochote kile atapewa, chochote kile kitapatikana. Nauliza hiki kidogo sababu mko na macho na mnaona watu pale town, na wengine wanawekwa kwa milango ya karibu na mahoteli, wengine wanawekwa karibu na nini, ndio waombe. Huwa unawaona wakiwa matajiri. Ha? Haleluya. Hao watu ni matajiri? Hapana. Lakini si wanaomba kila siku?
Yes.
Yes. Lakini hawana kitu, bado ni shida. Vile alikuja na nguo ziko na uchafu, ananuka, shida, uchafu ni huo huo. Abadiliki, akiweka kitu hapo anagonga gonga chini hivi, ni maisha ya shida. Hata ukiangalia ni kilio tupu. Ukute kuna watu wanaenda hivyo kwa nyumba ya Mungu, hawajafunguka kujua kile tunafaa kuendea pale, kile tunafaa kuitisha pale. Na maandiko yanasema walikuwa wamempeleka hapo, sio siku moja, sio siku mbili. Unaweza kuwa umekuja hata sana na mpaka sasa hivi mambo yale unaitisha ama vile huko haujakuwa tayari neema ishuke ikubadilishe. Praise the Lord. Hauko tayari upeane kazi. Mtumishi Petro wangelikuja siku ya kwanza na wakutane na Petro na wamwambie Petro, tuko na shida ya upofu wa macho, tunaomba utusaidie. Petro siku hiyo ndiye angeshuka na nguvu za Mungu tu, si baba alikuwa na hiyo roho, lakini alianzia kumwambia Petro, kama hako na 20 afanye nini? Atoe. Kama hako na 50 afanye nini? Atoe. Tunaweza kuwa tuko kwa nyumba ya Mungu na hatujajua haswa kile tunahitaji. Tunaweza kuwa tuko hapa na zile vitu tunaitisha, sio hizo zinafaa kwa leo. Kuna zile vitu ambazo kuna vile inafaa tumuombe Mungu. Inaweza kuwa huko hapa haujajiachilia, ndio unang'ang'ania mambo ambayo Mungu hajaweka kwa orodha ya kuwaleta leo, kesho na kesho kutwa. Uweze kumwamini Mungu, uende umwambie Jehova, mimi nimekuja na upofu, nimekuja na shida za kwetu, nimehangaishwa na madhabahu ya kwetu, leo hii nimekuja mbele zako na mimi ni kipofu, niko na umasikini. Haleluya. Mimi ni tasa, niko na shida ya mwili, niko na hivi na hivi, ninataka kupona. Nimekuja kwako leo uniponye. Uende kwa Mungu hivyo. Maandiko yanasema watu hawa walikuwa wanapeleka huyu kiwete kila siku. Ukisikia kila siku, jua sio siku moja walimpeleka. Walimpeleka siku nyingi hapo. Lakini hizo siku zote kile kitu anaitisha sio hizo kinafaa. Si ndio?
Yes.
Hizo siku zote ako kwa atambui hawa. Hizo siku Zote sijui kama umetambua madhabahu hii. Hizo siku zote sijui kama umetambua kanisa yenye unaenda, sijui. Hizo siku zote sijui kama unatambua kile unafaa useme kwa leo kifanyike. Hizo siku zote sijui kama tunang'ang'ana zaidi na unaambiwa sio hii njia, njia ni hii. Ndio nauliza hivi, uko tayari ukifika pale ukutane na mtu ambaye anarauka kila siku, anaenda kila siku kama Petro na Yohane, kila saa walikuwa siku yote masaa ya adhuhuri walikuwa pale ili wangojee mtu ambaye ni kipofu akuje waseme kwa ajili ya uponyaji wao. Unapofika pale unakuta wengine ni wale wanakuja tubishane. Ama haleluya. Ukimwambia barabara ni hii, anaenda na hii. Unamwambia njia ni hii, anaenda na hii. Ndiye huyu Mungu hapa na anaongea na anaongelesha watu wake. Huyu mtu ameenda kwa nyumba ya Mungu, amepelekwa mahali anaweza kuponea, amepelekwa mahali anaweza pokea kila kitu ambayo maisha yake yote yataponea hapo, lakini kile anaitisha ni kitu hakiwezi kumsaidia. Zile vitu yeye mawazo yake yanaongea, vile yeye anafikiria, hakiwezi kikamsaidia. Haleluya. Tufunguliwe leo, tuponywe leo. Neno litakuja na hata tena litakuja na tena na tena na tena, na neno litakuwa linakuja kusaidia mtu ambaye ako tayari. Praise the Lord. Neno litakuta mtu mmoja ambaye hako tayari, huyo ndiye atapona. Maana kila siku Mungu anaposhuka kuongea, yeye anashuka kuongea na nguvu zake, na akisema nimekuja kuwasaidia, yule ako tayari wakati huo Mungu aweze kumsaidia. Ni nani alikuambia utakuwa unaenda hivyo unaenda? Nani alikuambia utakuwa unatumika hivyo unatumika? Nani alikuambia utahubiri injili na njia hiyo? Na kwa sababu huyu ni Petro na Yohane wanafanya kazi hii, umesikia sio mmoja, nafasi hiyo ingine ni yako. Haleluya. Hiyo nafasi ingine ni ya nani? Ni yako. Lakini mbona uitumii vile inastahili? Petro na Yohane kiwete anapona kuwapitia. Haleluya. Tuendelee.
Ili aombe chochote
Alikuwa anapelekwa ili aombe chochote
kwa wale waliokuwa wanaingia hekaluni.
kwa wale wanaingia kwa kanisa hiyo.
Alipoona Petro na Yohane
Na alipoona Petro na Yohane wakiingia kama kawaida,
wakiingia hekaluni, aliwaomba wampe chochote.
akaanzia kuweka mikono hivi, nisaidie na chochote kile uko nacho, nipee kitu kidogo kile. Sasa amefika kumwambia Petro kile anaitisha ni kitu hawezi kikamsaidia, lakini hawa anaomba wako na hicho kingine cha dhamana. Haleluya. Wale amefika kwao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema mahali umeketi sasa, umefika mahali ambapo tatizo yako yote itaisha. Praise the Lord. Shida zako zote zitaisha. Haleluya. Iwapo utasikia sauti ya Mungu leo na kufuata Mungu vile anasema siku ya leo, matatizo yako yote yataisha. Haleluya. Kile kimehisi kimekuzuilia kitaondoka kwa jina la Yesu, hata kama kiliwekwa hapo na njia gani. Haleluya. Tuko pamoja? Hata kama kiliwekwa na njia ipi, kitaondoka kwa jina la Yesu. Kwa sababu siku ya leo tuliposoma Isaya 1:18 ndio tuanzie maombi. Mungu alituambia nini? Njooni tusemezane. Haleluya. Nimeuliza hivi, ningelikuwa na mtu hapa ambaye shida yake inatokana na laana. Kuna mtu alimlaani kwa sababu ya jambo fulani, na afike siku kama ya leo akute Mungu anasema njooni, awangesemezana? Haleluya. Wangesemezana. Alafu shida hiyo iondolewe, huyo mtu aanzie maisha tena. Hapo ndio huwa ninajua huyu Mungu aliyetumana hapa ako na jawabu ya kila mmoja wetu. Haleluya. Atakayekuwa tayari atapona kwa jina la Yesu. Atakayekuwa tayari laana zitavunjika. Atakayekuwa tayari umaskini utavunjika. Atakayekuwa tayari ataenda ng'ambo. Atakayekuwa tayari atapokea ndoa yake. Atakayekuwa tayari atahubiri Injili kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hivyo ndivyo itakuwa. Kwa hivyo hakuna chochote kinafaa kuzuia ahadi yako, mradi umesimama na huyu Mungu anaye anakuita na unamheshimu vile anasema. Maandiko anasema huyu mtu ameenda pale Ameambia Paulo, nipe
Pesa.
pesa, chochote, kitu yoyote yani. Unataka nikupee nini sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikupee nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikupee nini kwa saa hii? Unahitaji nini kwa saa hii? Ona jambo ambalo unataka. Hatuwezi ishi kwa shida. Kuna mtu saa hii bado kilio chake ni kidogo, hajawahi fungua mawazo yake, hahitaji maono makubwa. Nilisema nikiamua kufanya kitu niwe nafanya kampuni. Haleluya. Tuko pamoja? Hata nikianzia kuuza kakitu hivi kadogo, mimi huwa napanga mambo makubwa tu. Hata katakata kwa barabara, lakini nimekaanzia na mawazo, kwa sababu lengo langu ni wewe, nimeajiri hao watu. Yaani kama ni watu wameingia kazi wengi hapo. Wanapokea mishahara kupitia hiyo kazi. Haleluya. Unaweza kuwa na maono makubwa unapokuja kwa Mungu, ama unakuja kwa Mungu tu kusema nisaidie. Hata ukiingia uambiwe sasa shida sio hii, shida ni turauke tuanzie kupigana vita, kwa sababu hii ndio inafaa kuanzia. Na wewe kwa sababu ulikuwa tayari, usifike masaa hayo, tupigane vita, hii milango ifunguke na hii kampuni ifanye kazi. Yale mambo ulikuwa unataka yatimie kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Lakini sasa nionyeshe hapa, mtu huyu anasema nisaidie chochote. Akipewa 50 itamsaidia na nini? Akipewa 100 itamsaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Kisha Petro akamwambia,
Kisha Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile niko nacho nataka nikupatie leo.
sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa.
Haleluya. Tuko pamoja?
Yes.
Akamwambia, niko na mambo hapa unaniona, ninaweza ongea hiyo nyumba yako yote ibadilike. Niko na mambo hapa unaniombia, unaniangalia tu, unaniona tu hivi niko hivi. Niko na mambo hapa naweza yaongea kwako na maisha yako yabadilike. Niko na mambo hapa lakini hiki unaitisha sina hicho. Haleluya. Unaweza kujia Mungu hapa. Uko na mashida ya miaka, uko na shida za kuzaliwa, uko na madhabahu ya kweli, umehangaika, umeteseka. Mimi nilisema hivi, unapofuata huyu Mungu, angalia jambo ambalo nilisema haliwezekani, ndio ujue yanawezekana. Praise the Lord. Ujue kwa Mungu yanawezekana. Angalia lile jambo nasema hili haliwezekani, labda haliwezekani, uliona kabisa na ukakata tamaa na ukamaliza. Lakini unapoingia kwa Mungu huyu, tumekuja kumuona Mungu ambaye tunajua kwake yote yanawezekana. Sikia sauti yake, amwambie Bwana, niko tayari. Petro akisema niko tayari. Petro alimwambia sina hizo vitu unataka, fedha na dhahabu, maana unataka hizo, mawazo yako yanataka hizo, lakini niko na kitu hapa.
Sina fedha wala dhahabu.
Sina fedha na dhahabu, sina fedha na dhahabu.
Sina fedha na dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa.
Kile nilicho nacho nitakupa.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Tembea.
wa Nazareti, tembea.
Nataka zile niko nazo ni vitu vya dhamana. Amuka. Vile niko navyo ni vitu vya kukusaidia. Amuka ubarikiwe, enda. Amuka utembee. Amuka utembee. Ukitembea hivi si unakutana na mtu? Yeah. Ukitembea hivi si unakutana na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hufanikiwa kwa sababu ya kutoka toka, si kukaa kwao. Yeah. Unatoka toka tu vile ulitoka, unasikia mtu anatoka hapa anaenda ng'ambo. Anaolewa huko ama anaoa huko ama?
Yes.
Si amebarikiwa sababu ya kutoka toka.
Yes.
Na wakati alikuwa kiwete. Haleluya. Kutoka toka umebarikiwa, unaweza kutembea, unatoka toka, uko na mambo, maana umeingia, kuna kazi umeitiwa Nairobi. Katika huko utakutana na watu wengine kwa sababu ya kutoka toka, utaongea na wao, utasikia kuna mambo mengine mapya yako mbele ya hapa. Utaendaenda tena, utajikuta ulifika. Haleluya. Praise the Lord. Tuko pamoja.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo, amuka, Tembea.
tembea.
Alafu akamshika mkono wa kulia
Alafu akamshika mkono wa kulia akamuinua.
akamuinua.
Praise the Lord.
Amen.
Akamshika mkono wa kulia ni gani? Oh. Akamshika mkono akamuinua. Vile niko hapa ndio kuja nikushike. Praise the Lord. Kuna mtu anajaribu kushika mkono hataki. Si ndio? Uko hapa ushikwe mkono ainuliwe, alafu aambiwe tembea. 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 Ndio hiyo? Hallelujah. Ndiye aweze kutembea, aweze kuona, aweze kubarikiwa. Tembea kwa jina la Yesu. Huyu mtu anatafuta. Oh God. Huyu mtu anatafuta. Hakuwa anapata. Anatafuta. Tembea. Anapeleka upande wa
Kupata.
kupata. Praise the Lord. Kuja upokee. Kuja upate. Kuja ufunguliwe. Kuja uchukue. Kuja uchukue. Hallelujah. Anaambiwa kuja. Tembea. Tembea. Kazi yako hapa ya kuambia tembea. Kuja hapa. Fanya hivi. Wachana na hii. Wacha hii. Lazima upate mahali unashikwa mkono, tembea, upate nguvu. Ukiwa tayari, ukiwa tayari. Na huyu mtu aliposhikwa mikono, maandiko yanasema alitembea ama alishindwa?
Alafu akamshika mkono wa kulia akamuinua.
Aha.
Papo hapo miguu yake
Papo hapo miguu yake
yakapata nguvu,
ikapata nguvu.
akaruka akasimama na kuanza kutembea. Alafu akaingia pamoja nao hekaluni akitembea na kurukaruka huku akimtukuza Mungu.
Jamani, sikiza sasa. Sikiza. Mtu amepona. Mtu amekaa sawa. Shika mkono twende. Kuja, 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 kuja. Kuja, kuja. Hii miguu inahitaji nguvu. Hii miguu haijazoea sasa, haijazoea safari ndefu hizi, haijazoea, lakini kuja. Tunaomba. Kuja, kuja. Haleluya. Na nikasema siku nyingine hapa tuko na nafasi nzuri sana. Na Mungu ametupea kila kitu. Tumepewa mtumishi, tumepewa kanisa, tumepewa kila kitu tuko nacho. Haleluya. Ukitaka nafasi yako kuitafuta hapa utaipata. Msisahau nilisimamishwa kazi zangu kabisa mara moja na nikabebwa kuletwa wapi? Hapa. Mimi niko kazi, mimi niko kabisa. Nafanya kuja, kuja, shika mkono, uinue, ushikilie. Ndiye huyo. Tuendelee. Aha.
Watu wote waliomuona hapo
Watu wote waliomuona
walimuona akitembea na kumsifu Mungu.
Sasa watu walipoona umenunua gari, watu walipoona vile maisha yako yamekuwa sawa, wanasema, nimesema hatujakuja hapa kwa shida ya kuishi. Tumekuja tubarikiwe, watu wengine waone wakubali Mungu wetu. Maandiko yanasema mtu huyu alipotuona, watu walipomuona anatembea na walikuwa wanamjua ni kiwete, wakaanzia kutukuza Mungu. Siku ile labda watu wataokoka watu 100, siku ile wataona harusi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si unaona vile mnanyamaza? Unasema hakuna harusi siku hizi? Haleluya.
Amen.
Si watu wataokoka watu 100 siku ile wataona hiyo harusi.
Yes.
Yes, watu watakapoona vile wewe na nyumba hii yako mnakaa vizuri na huyu mzee wako na huyu familia yako, mpaka wanatamani wanaokoka. Watu watakapoona vile unafanya kazi yako vizuri ukiwa umeokoka na Mungu unatumika vizuri, ndio kumbe watu wanafaa kusifu wakiona vile Mungu amekutendea. Baada ya kushikwa mkono, baada ya kuwa unaenda kutafuta vitu yenye sio hiyo, unaenda kutafuta shilingi 50, unafika huko unaambiwa sisi si mambo na 50 hapa, hapa si mambo na hiyo kitu unatafuta, tuko na vitu tofauti. Unakubali hapo hapo, niko tayari kupokea hivyo vyenu. Mara moja unabadilika. Praise the Lord. Si ndio hiyo? Alafu unasema niko tayari, unawekelewa mikono, alafu unashikwa mkono, unaanzia kwambia basi twende sasa, twende sasa. Twende sasa. Ninajua hii miguu haikuwa imezoea fasting. Si ndio? Ama ukisikia tunafunga, si tunazafunga tu. Ni shida hiyo. Haleluya. Aya, hii najua hii miguu haijazoea hii. Twende, twende. Mambo yamefunguka. Mambo ndio haya. Tuendeleeni saa hii. Unapata nguvu. Baada ya hiyo, ni watu kuulizana maswali. Na huyu mtu alienda wapi? Na huyu mtu alibarikiwaje? Na huyu mtu yeye. Sasa ni mambo, ni mambo, ni mambo, mambo.
Sababu hawakutarajia wewe katika maisha aina hiyo. Sasa nataka tujiulize kama vile tuko hapa leo, hakika vile vitu tumekujia hapa leo hii ndizo tunafaa.
Walipomtambua kuwa ndiye yule aliyekuwa anaombaomba karibu na ule mlango mzuri
Na wao walipojua huyu mtu ni yule alikuwa anaombaomba pale katika mlango mzuri wa hekalu,
wa hekalu, wakashangaa muno hata wasiweze kuelewa yaliyompata.
walishangaa sana, wakashindwa kuelewa ni nini ilifanyika huyu mtu akaweza kutembea. Ni nini ilifanyika huyu mtu akawa na uwezo wa kuwa hivi alivyo leo. Ehe.
Hotuba ya Petro.
Hotuba ya Petro.
Watu wote wakiwa na mshangao kubwa,
Watu wote wakiwa na mshangao mkubwa sasa,
wakaanza kukimbia mahali palipotiwa ukumbi wa Solomoni,
wakaanzia kukimbia sasa pale kiwete ameponea. Ehe.
ambapo yule mtu alikuwa bado anaandamana na Petro na Yohane.
Lakini yule mtu bado alikuwa sasa anatembea, anaandamana na watumishi. Unasikia wanaandamana. Hii shida iko hapa leo. Wekelea mtu mikono tu hivi kazi ifunguke. Utamuonanga kwa mitandao. Haleluya. Utamuona tu kwa mitandao. Amesema bye bye. Sasa tengeneza moyo wako kukaa na Mungu, ufuate kama huyu. Tulipobarikiwa, tulipoweza, huyu mtu alipopona alikuwa anaandamana. Soma, akaandamana na
Ambapo yule mtu alikuwa bado anaandamana na Petro na Yohane.
bado huyu mtu alikuwa anaandamana na Petro na Yohane.
Basi Petro alipowaona watu hao akawaambia, wananchi wa Israeli, kwa nini mnashangaa na jambo hili?
Akawaambiaje? Akauliza, kwa nini mnashangaa na mambo haya?
Mbona mnatukodolea macho
Mbona mnatukondolea macho
kana kwamba ni kwa nguvu zetu au utakatifu wetu sisi wenyewe?
kana kwamba ni kwa nguvu zetu au utakatifu wetu? Sasa akawakondolea macho Paulo alipoona watu wanaangalia sana na mshangao. Yaani ni Israeli, ukiona mtu amekaa vizuri unastuka sana, ni kama haiwezekani kwako, si ndio? Ukija hapa nikwambia Mungu amenibariki na gari nzuri, sasa Mungu amenibariki, ninaendelea vizuri, nimemuona Mungu amekuwa mwaminifu, unaangalia na mshangao ni kama hawezi kuleta kwako. Inawezekana. Paulo akawaambia, kwa nini mnatushangaa hivi mkituangalia kama ni sisi tumefanya? Sisi tumefanya hii kazi, ni Mungu amefanya hii kazi, na Mungu anaweza fanyia yeyo. Haleluya.